Kwamba 2027 ni mwaka wa kujikomboa sisi. Muko tayari kujikomboa? Muko tayari? Mimi nimekuja na ujumbe kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Kakamega. Huko wamesema ni wantam. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Kenya haiwezi tena kustahimili miaka 5 ya hii serikali. Serikali ambayo imegawanya Wakenya, iko na ukabila, iko na mapendeleo. Hata saa hizi wanasema tu uongo, wanasema wameajiri walimu 100,000, lakini kati ya walimu 144,000, 44,000 ni temporary, wanalipwa shilingi 15,000 peke yake. Mutakubali hiyo? Mutupatie nafasi tuongoze taifa la Kenya vile nchi ya Kenya inatakana kuongozwa. Na watu wetu msikuwe na wasiwasi. Hii timu mnaona hii tunacheza kwa Premier League. Ile ya Ruto hiyo ni ya Village League, si ndio? Sisi hatutagombana, tunapanga timu ambayo itakuwa na captain, itakuwa na wachezaji hodari, kila mtu anacheza namba yake, but at the end of the day ushindi utakuwa wa timu yote. Tuko pamoja? Mukisikia mtu mwingine, hii 2027 itakuwa kati ya Ruto and the rest of Kenyans. Tumeelewana? Mukisikia mtu mwingine anakuja kupitia katikati ati anataka urais, huyo ni mtu ametumwa na serikali kuja ukawa upinzani. Mtakubali maneno kweli? Hatutakubali personal interest ya mtu mmoja isacrifice the interest of the entire nation. Na hii kura yetu haiwezi kuibwa watu wetu. Mimi niko Mando na nitakuwa hapo. Kura haiwezi ibwa, kura haiwezi ibwa. Kama wanapanga kuibwa kura, hakuna kura ya Kenya itaibwa wakati huo. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Wakileta pesa, mkule pesa, maana hiyo pesa ni yetu, si ndio? Kula hiyo pesa na madharau, hata usifanyie jambo la maana. Kula pesa, lakini kura weka mahali ambayo inastakiwa. Tunakubaliana? Mtupigie kura, mambo ya pesa, kula pesa yao. Tuko pamoja? Nao kule kwetu tukikataa mambo mabaya tunasema tawe, si ndio? Tunasema asha, si ndio? Hiyo tawe mkipiga, Rais Ruto hawezi kulala. Mimi nataka Nyahururu na hii dunia nyinyi mjue nilikuwa regional commissioner hapa, si ndio? Nilikuwa napambana na majangili. Hii ingine tutashinda kweli? Nataka tufunge, tupige tawe mpaka State House isikie, si ndio? Wapi kijana yangu, shika hivi. Wacha tufunge. Funga hivi, funga. Muona Mnyoro amefunga. Nikisema kitu mnasema asha ama tawe, si ndio? Haya, twende, twende, twende. Ufisadi, ufukara, ukabila, mapendeleo, tear gas, tear gas, risasi, risasi, Kasongo, Kasongo, UDA, UDA. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana.
Asante. Our brother from Meru, Captain Senator Mithika Linturi.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Harambee! Harambee! Hii ndio Nyahururu. Haki ya Mungu. Hawa ni watu wetu. Ni kura ya DCP na upinzani. Wacha sasa mimi niseme moja sababu ya wakati. Tumefika hapa kuhakikishia ya kwamba vile nyinyi watu wa Nyahururu mmejitokeza, vile mumeamua, nataka kuwaambia ndugu zenu kutoka pande ya Meru wako na imani, wako pamoja nanyi, na nataka kusema ya kwamba vile kulivyo, sababu kura yetu ndio ilimfanya huyu mlaghai, huyu mkora, huyu mwizi akawa rais. Saa hii kura yetu Rais Ruto hawezi pata. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Niwaulize, Kobe akipandishwa pale kwa muti, alafu aanze kujigamba hata ni yeye amepanda. Kobe ako na miguu ya kupanda mti kweli? Si ni sisi tulimvukisha hapo? Sasa tunataka kuambia wewe Kasongo, tunakuteremsha chini. Ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, wewe na jamii yako na watu wako wote ni PO Box Sugoi. Ni PO Box wapi? PO Box wapi? Tunapeleka Kasongo nyumbani sababu hana heshima ya katiba, hana heshima ya sheria zetu. Ninyi ule sababu mlipiga kura 2022, si ndio? Mlipiga kura ama mkupiga kura? Sawa, kama mlipiga kura, mliona jina ya Riggy G kwa ballot box, kweli ama urongo? Silikuwa na Kasongo na Riggy G. Sasa nyinyi ndio mlituma wabunge waende wakamfukuze. Mliona Soprano kwa ballot paper kweli? Hayo yalikuwa mapinduzi ya kutumia wabunge wetu, na nataka kusema hao watu wote tuungane pamoja, pamoja na Kasongo na nyoka tuue pamoja na mayai yake.
Asante.
Harambee!
Thank you.
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Haya, very briefly, kiongozi wetu kutoka Embu, the Honorable Justin Bidan.
Hey, hey, Nyahururu hoye! Harambee! Nyahururu. Ũhoro nĩ mũthiru? Kasongo e mũciĩ. Tariki 10 August 2027. Nĩ hau tũrĩ. Sasa mimi nataka kuuliza tu jambo moja haha Nyahururu. Mumesikia vile Ruto anapeana passport ya Kenya kwa jangili kutoka Sudan. Majangili kama hao mwaka wa 1998 ndio walipiga bomu pale American Embassy na watu wengi sana kutoka hapa Nyahururu wakakufia pale. Sasa Ruto, ni unataka damu ya watu wangapi wa kutoka Nyahururu? Eh? Ndio sababu tunasema William Ruto ni one term. Harambee! Harambee! Alafu tuseme hivi, William Ruto, hata ukijaribu kujificha kwa IEBC, mimi nataka kupatia IEBC tahadhari ya wiki siku 7. Hiyo contract ya Smartmatic, mambo ya kupiga kura umalize, la sivyo tutakutembelea nyinyi nyote tuwang'oe kwa ofisi. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wetu.
Haya, tuko na kuzo wetu, our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa.
Nyahururu hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Nyahururu, muriega, muriega rigi, Ngai no mwega, nenda ciothe. Hapa Nyahururu, murauga atia? Murauga atia? Murauga atia? Ateke, ateke. Nataka mseme Kiunjuri asikie, sawa sawa. Nataka mseme huyu Kasongo asikie, sawa sawa. Murauga atia? Murauga atia? Ateke, ateke. Mumeamua aende asiende? Hebu nione one time, one time. Sisi leo tumekuja hapa Nyahururu, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siku ya leo tuko na kiongozi aliyezaliwa Mlima Kenya miaka 61 iliyopita, mtoto wa Mau Mau, ametoka Nyeri, amelelewa mlima huu, amekuwa kiongozi, kiongozi shujaa asiyeogopa na ambaye amekuja akawa the second deputy president of Kenya. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mumejua leo ni birthday yake.
Popote ulipo, nataka uwish Bwana Riggy G happy birthday. Mwambie Riggy G happy, happy, happy. Mmefurahia kijana wenu huyu? Mmemfurahia? Wapi DJ? DJ, wapi your birthday? Nasikia watu wanataka wimbo. DJ. Mnamwimbia happy birthday. Lakini kuna jamaa anaitwa Kasongo. Alitaka amalize huyu kijana wenu. Alitaka amzike kisiasa. Akampiga teke kutoka kwa serikali yake. Kule kwetu wanasema